Hivi kitu gani ambacho ukiulizwa unakipenda kutoka kwa mwanamke mrembo Zari the Boss Lady, unaweza ukaniambia? Dondosha komenti yako hapo chini uniambie. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi Zari the Boss Lady amebadilika sana, na watu wengi wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu mwanamke huyu amekuwa akifuatiliwa na watu tofauti tofauti, sio tu Afrika Mashariki, lakini kuna watu wengi sana wanatamani kujua Zari amekula nini, Zari kaamkaje, Zari kavaa nguo gani, Zari anatembelea gari gani. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuvijua kwa mwanamke huyu Zari the Boss Lady. Na mimi nimekusogezea hapa kile kitu ambacho wewe unatamani kukifahamu. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unapaswa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini ukitani on notification, yani ukibonyeza kile kikengele ambacho kinaonekana hapo pembeni ya video yako, utakuwa wa kwanza zaidi kupata notification zote ambazo sisi tunakuletea story kali sana ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka picha ya mwisho ya Zari the Boss Lady kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram? Ni picha ambayo ilizua utata mkubwa sana. Kama umesahau picha ambayo Zari the Boss Lady aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha ambayo inamuonyesha yuko kitandani, lakini alikuwa design kama mgongo wazi. Watu wakapigia mistari na kusema, Zari unafanya nini? Kwa nini unafanya haya mambo? Watu wakaongea maneno mengi sana, lakini turudi nyuma twende mbele. Zari ni mwanamke mrembo na kila mmoja anatamani bwana kujua ni kitu gani ambacho anakitumia. Lakini kikubwa wakajiuliza ni nani ambaye ameweza kukupiga hizi picha za chumbani. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mapenzi yamekolea sana kwa mwanamke huyu Zari the Boss Lady. Story hii hapa ambayo nakusogezea ni kwamba Zari kwa sasa hivi ameweza kubadilika sana muonekano wake, na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kumuona amerudi kwenye umbo namba 8. Vitu ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na shepu ya Zari the Boss Lady. Kwa watizii wanamfahamu mwanamke Wemasepetu ambaye yeye pia alikuwa na shepu kubwa sana, lakini akaweza kubadilika na sasa hivi amekonda kinomanoma na kusema kwamba ameweza kutumia vidonge fulani hivi ili aweze kupunguza mwili wake na vitu kama hivyo. Lakini kwa Zari imekuwa tofauti sana kwa sababu ameonekana kuwa mrembo zaidi, yani anaonekana kuwa King Bae anamtunza sana tofauti na Diamond Platnumz. Una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kwamba design kama Zari the Boss Lady amekuwa mzuri sana kipindi ambacho yuko na King Bae, tofauti na kwamba kipindi ambacho yuko na Diamond Platnumz alikuwa ni Zari wa kawaida, lakini sasa hivi amekuwa classic zaidi, yani amezidi kuwa mrembo zaidi, amezidi kuwa mama ambaye design kama ana watoto wawili tu, lakini kiuhalisia Zari the Boss Lady ana watoto watano, kitu ambacho kinamfanya anazidi kuonekana mwanamke mdogo lakini ana familia kubwa. Lakini unakumbuka pia watu walizungumza na kusema kwamba Zari the Boss Lady aliiba mume wa mtu. Story ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuibiwa kwa King Bae. Yani King Bae alikuwa ni mume wa mtu, yani tayari alikuwa ashaoa, lakini Zari akaamua kupita naye. Hivi unafikiri ni kweli Zari ana uwezo wa kuiba mwanaume wa mtu au ni figisu figisu tu za mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kutamani kujua maisha ya Zari, ndio maana wanaongea maneno kama haya? Mimi nafahamu kuna mashabiki wengi sana ambao wanamkubali na wanampenda sana Zari the Boss Lady. Wewe kama ni wa kwanza, dondosha komenti yako hapo chini. Lakini mimi ni wa pili ambaye namkubali sana mwanamke huyu. Unajifunza kitu gani kutoka kwa mwanamke Zari the Boss Lady? Ni mambo gani ambayo toka umeanza kumfuatilia unayakubali kutoka kwake? Ni vitu gani ambavyo Zari the Boss Lady aliwahi kuvifanya vikakukera sana? Lakini ni vitu gani ambavyo Zari the Boss Lady anavifanya na unavipenda sana na paka unanyoosha mikono juu na kusema nakukubali sana Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye umeendelea kunifanya mimi nikufuatilie kwenye mitandao ya kijamii? Ni kitu gani kibaya ambacho Zari the Boss Lady aliwahi kusemewa na watu kikakukera sana wewe kama shabiki yake? Na ni kitu gani ambacho kizuri sana mashabiki waliamua kukiongea kuhusiana na Zari the Boss Lady na wewe ukaona ni wazi huu ni ukweli kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady? Zari ni mwanamke ambaye ameonekana anawatreat vyema sana watoto wake, akiwemo Tiffah. Tiffah mtoto ambaye aliweza kumpata kutoka kwa Diamond Platnumz, ni mtoto ambaye ameonekana kuwa na tabia njema, ni mtoto ambaye ameonekana kuwa tofauti sana na watoto wengine ambao Diamond Platnumz ameweza kuwapata. Kumbuka Tiffah ni mtoto wa kike, lakini Zari the Boss Lady ameweza kumtreat sana vizuri, na ukiangalia Peji ambayo amefunguliwa mtoto Tiffah, yani ambayo anairani Zari the Boss Lady, kwa sababu kiumri ni kwamba Tiffah bado ni mdogo sana, kwa hiyo hawezi kufanya vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mamake anaicontrol vizuri sana peji hiyo ya Tiffah mtoto wake. Kwa hiyo tunarudi nyuma, tunaenda mbele na tunasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni bright, ni mwanamke ambaye ana akili sana, ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuongoza familia. Ikumbukwe tu ana watoto watano, lakini mpaka leo hii Zari the Boss Lady yuko on trend, yuko top of the trend. Ndio maana nikakuuliza ni mambo gani ambayo yanakufurahisha kutoka kwa Zari the Boss Lady? Ni vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady? Ni mambo gani ambayo yanakukonga nyoyo kutoka kwa mwanamke huyu Zari the Boss Lady, mama watano, mama mzuri, mama mrembo? Kikubwa ni kwamba endelea kumfuatilia Zari the Boss Lady kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo anazidi kuwafanyia mashabiki wake. Kwanza kabisa ni mwanamke ambaye ni wa kwanza kukomenti na kuwajibu mashabiki zake. Kama unapingana na mimi, hebu niambie ni kitu gani ambacho kimetokea Zari the Boss Lady akashindwa kucomment. Nikukumbushe tu Diamond Platnumz aliweza kuwa na siku yake ya kuzaliwa na watu wakaweza kuclaim na kusema kwamba Zari amemwish Diamond Platnumz. Sikutegemea kabisa kama Zari ataweza kukaa kimya kutokana na hiki ambacho aliweza kusambaziwa na peji za udaku. Zari aliweza kutoka nje na kusema kwamba yeye hajamposti Diamond Platnumz, na kama amemposti watu wamsamehe kwa sababu haiwezi kutokea yeye aweze kufanya kitu kama hicho. Kwa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari aliamua kulivua pendo kutoka kwa Diamond Platnumz na hawezi kurudi nyuma. Ni kitu ambacho tunaweza tukajivunia kutoka kwa mwanamke huyu Zari the Boss Lady kwamba ameamua kwenda ku move forward na sio kurudi nyuma. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba story nilokuletea ni kuhusiana na shepu la Zari the Boss Lady na mienendo na tabia ambazo kwa sasa hivi amebadilika sana. Picha ya mwisho ambayo aliweza kuiposti nimekukumbusha hapo ni ile picha ambayo ilimuonesha Zari the Boss Lady akiwa kitandani na iliweza kuzua utata mkubwa sana. Na ni kitu ambacho kilimfanya Zari akae kimya kwa kipindi kirefu, na hivi karibuni ameweza kuposti picha ambayo ina siku mbili tu ikimuonyesha umbo lake ambalo design kama limekuwa tofauti sana na umbo ambalo limekuwa likiwashangaza mashabiki wengi sana na wakujiuliza kwa nini Zari kwa sasa ameonekana na kishepu cha namba 8. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo chini kwamba unahisi umbo la Zari the Boss Lady hili la sasa ni zuri kuliko lile ambalo alikuwa nalo hapo kipindi cha nyuma. Mimi nahisi kwamba kwa sasa hivi Zari the Boss Lady amezidi kudamshi, amezidi kupendeza, amezidi kuonekana mwa, anapendeza sana mwanamke huyu. Mimi nazidi kumpenda na hakuna mwanaume ambaye anaweza akamtizama kwa macho yake mawili mwanaume aliyekamilika kabisa alafu amuache hivi hivi mwanamke Zari the Boss Lady. Lakini kingine ni kuhusiana na tabia ambayo amekuwa nayo sasa hivi Zari the Boss Lady. Tabia ambayo alikuwa nayo hapo awali ilikuwa ni ya kuposti mara kwa mara. Alikuwa anaposti sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anaposti sana sana picha nyingi kwa siku, na hizo zilimfanya aendelee kutrend na watu kumfuatilia sana kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana kwa sababu mwanamke huyu Zari the Boss Lady amekuwa design kama anaipa space sana page yake ya Instagram, na amekuwa anaposti picha moja, zinapita siku kadhaa, siku 5, wiki, alafu anaposti picha nyingine. So unaweza ukaniambia pia unahisi ni kitu gani ambacho kimemkuta mwanamke huyu Zari the Boss Lady mpaka ameamua kubadilisha ratiba ya kuposti kwenye ukurasa wake huu, page yake hii pendwa ya Zari the Boss Lady, kwa sababu tumemzoea kumuona akiwa anaposti mara kwa mara, lakini sasa hivi amekuwa akiposti akijisikia anaposti, asipojisikia haposti. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwa nini mwanamke huyu mrembo kutoka South Africa amebadilisha ratiba yake ya kuposti vitu ambavyo alikuwa anaviposti mara kwa mara. So ni story ambazo zimekuwa ni changanyikeni huku na kule, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia mwanamke huyu mrembo Zari the Boss Lady, na mimi nimeona siwe kesi nikusogezee wewe mtu wangu wa nguvu ambaye umeendelea kunipa support sana kubwa sana, na asante sana kwa sababu Bongo Touch imeendelea kufanya vizuri sana, na wewe ambaye umeendelea kutufanya sisi tuendelee kufanya vizuri ni wewe ambaye umeendelea kucomment na kulike video zetu zote ambazo tunakusogezea hapa kila siku. Nikukumbushe tu kwa ambaye